Baba, mama, kaka ama dada unayetarajiwa kuanzisha biashara yako, fahamu mambo makuu ya kuzingatia kabla ya kuanza biashara yako. Jambo la saba ni muhimu sana, kwa hiyo kaa nami mpaka mwisho wa makala hii. Jambo la kwanza, badilisha mawazo juu ya biashara unayotarajia kuifanya kuwa mpango. Biashara bana, sio kuamka tu na kusema leo naenda kuuza kitu fulani mahala fulani. Hapana, ni lazima uwe na wazo. Sasa tengeneza hilo wazo kuwa mpango. Umeona? Kichwa tu hakitoshi ndugu yangu, chukua kalamu na karatasi. Kaa chini, fikiria. Ndiyo, nahitaji kufanya biashara. Niuze nini? Okay, labda ushapata bidhaa ya kuuza. Wateja je, nitawafikiaje? Haya, labda kuna ushindani katika hiyo bidhaa ulionayo. Nifanyeje sasa ili kukabiliana na ushindani na changamoto pia? Andaa mtiririko mzuri kwa kuonesha mambo haya. Au labda wateja wachache na watu wengi hawajui uwepo wako wa biashara katika eneo hilo. Nifanyaje sasa ili watu waweze kujua kwamba mimi niko maeneo yale? Kuwa na mpango katika kuanzisha biashara na changamoto nyingi zitatatulika kirahisi. Jambo la pili ni nidhamu binafsi. Nidhamu ni neno pana sana na nguzo ya mafanikio katika kila sekta ulimwenguni. Sasa ili ufanikiwe katika biashara unahitaji kuwa na nidhamu. Kama mfanyabiashara ni lazima usimamie mpango na wazo ulilonalo. Hilo moja. Pili, heshimu bajeti yako. Sio mwezi mmoja mtaji umeisha, umerudi tena kukopa. Majungu sasa hayo. Muda wako mwingine vile vile tumia kuendeleza na kubuni njia zitakazoisukuma biashara yako. Mambo ya umbea umbea na kucheza drafti karata kwenye biashara za watu wengine, acha. Kaa kwenye biashara yako, tulia na ufikirie kipi kiongezeke ili kufikia watu wengi. Uvivu pia acha. Unafika ofisini saa 4 jioni unaanza kulalamika biashara ngumu. Amka mapema, wahi kazini. Mambo yote haya hayatakuwepo. Jambo la tatu, kuwa mtu mwenye kukubali mabadiliko. Mfanyabiashara ni mtu mwenye kubadilika badilika, na hii ni kutokana na kukubali mawazo chanya na shauri mbalimbali anazopatiwa na watu pamoja na majirani zake. Watu wanakuambia bwana, hizo bidhaa siku hizi haziendi, watu hawazipendelei sana. Wewe kusikiliza ndo kwanza hutaki. Yaani yale mambo ya kwamba mawazo yangu maamuzi yangu acha, badilika kabisa. Kubali na ushauri kutoka kwa watu wengine. Acha mawazo mgando. Kwa kufanya hivi utaifanya biashara yako ikue na iweze kufikia watu wengi zaidi. Jambo la nne, fanya biashara inayokuvutia na unaoipenda. Unapoanza biashara, hakikisha unatafuta biashara unaoipenda na inayokuvutia, kwani hii haitokusumbua katika kutangaza biashara yako. Ndugu yangu, kitu usichokipenda kukitangaza pia itakuwa kazi. Kwanza unaweza ukawa unaona aibu kutangaza kwamba mara mimi ndio kufanya biashara hii kweli, na nikawaambia marafiki zangu, hamna. Umeona sasa? Lakini ukifanya biashara au kazi unayoipenda utaifanya kwa moyo bila kusukumwa, na hata kama utajikwaa, na maanisha kupata hasara na mambo mengine, utaamka na kuendelea na biashara yako. Jamani, angalia biashara unayoipenda, kumbuka hilo. Jambo la tano, usiogope kufeli. Kufeli imekuwa ni hofu kubwa kwa watu wengi wanaofikiria kuanzisha biashara. Unakuta mtu ana mtaji kabisa mzuri tu, wazo na mipango vyote anavyo, ila anaogopa kufeli. Unaweza ukasikia, oh, naweza nikaanzisha biashara hapa nikapata hasara. Wewe acha kuogopa. Kufeli ni sehemu ya kujifunza. Ujue wapi ulipokosea na ufanye nini ili kurekebisha jambo lisiweze kutokea tena. Kwa hiyo jamani, kama unahitaji kuanzisha biashara, Usiogope kufeli wala kupata hasara. Jambo la sita, sikiliza na fuatilia mazuri kuhusu biashara. Ujue mfanyabiashara hachoki. Fuatilia mambo mengi kuhusu biashara na ujasiriamali kiujumla. Acha kuwasikiliza watu ambao walishajaribu na wakafeli. Watakupotosha na kukukatisha tamaa. Sasa wewe cha kufanya, hudhuria mikutano na vipindi mbalimbali vinavyohusu biashara na ujasiriamali. Soma vitabu vingi vinavyohusu biashara na ujasiriamali. Kubwa ya yote, ongea na wafanyabiashara wengine ambao wameshakutangulia. Hawa watakusaidia kimawazo na watakuwa kama walimu wako. Kwa kuzingatia mambo haya, yatakufanya uweze kujiandaa na kuwa na msingi mzuri katika kuanzisha biashara. Jambo la saba, mtaji. Kuna usemi usemao ya kwamba mipango bila pesa ni sawa na kelele. Kwa hiyo mtaji ni muhimu sana katika biashara. Umuhimu wake ni sawa na umuhimu wa maji katika mwili wa binadamu. Unajua kwa binadamu bila maji hatuendi. Umeng'enywaji wa chakula kwanza hakuna. Usafirishwaji wa homoni na damu hakuna. Kilichobaki nini sasa? Sikufa. Sasa katika biashara pia hivyo hivyo. Ukija katika biashara, mtaji ni muhimu kwani utakusaidia kununua bidhaa na kusafirisha mpaka mahali unapofanyia kazi. Ushuru na baadhi ya vikodi vidogo vidogo, vyote hivi havitakuwa stress kwako. Kwa hiyo kama una mpango wa kuanzisha biashara madhubuti, hakikisha kwanza una mtaji mzuri na mkubwa. Yaweze sio mkubwa sana, lakini hakikisha una mtaji wa kutosha kabla ya kuanza kuwafanya biashara. Hii itaifanya biashara yako iende vizuri na kiulaini zaidi. Jambo la nane ni mahali. Mfanyabiashara lazima utambue biashara yako itafanyikia wapi. Ni swala la msingi kabisa. Je, biashara yako itahusu kutembea? Inatakiwa ufahamu. Ama biashara yako itahusu kukaa ofisini na baadhi ya vituo vingine maalum? Inatakiwa utambue hilo. Labda ni safari zinazohusu kwenda kijijini na kurudi mjini. Haya yote hakikisha yanapata majibu kabla ya kuanza biashara yako. Kwa hiyo mfanyabiashara, hakikisha unatambua biashara yako itafanyikia wapi na itakuwa wapi. Mahali ambapo ni maalum kabisa kwa ajili ya biashara yako. Hakikisha unafanya hili kwa kina zaidi, then anza biashara yako. Hayo ni baadhi ya mambo muhimu ambayo mfanyabiashara kama mfanyabiashara lazima ayatambue kabla ya kuanza biashara yake. Natumai umeweza kujifunza kitu hapo. Sasa unasubiri nini? Ingia leo katika biashara na utaona matunda yake. Uwe na muda mwema na Mungu akubariki.